Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la tano, kipindi cha kawaida, mwaka B, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 aya 22 hadi aya 23 na aya 27 hadi aya ya 30, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Karibu tusikilize Injili. Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele ya Yesu, wakawaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyo nawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye ni korban, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana. Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, katika somo la Injili tulilosikia, tutatafakari na kujifunza mambo yafuatayo. Kama tulivyoona, Mafarisayo pamoja na baadhi ya waandishi kutoka Yerusalemu wanamuuliza Yesu baada ya kuwaona wanafunzi wake wakila bila kufuata taratibu za kunawa mikono mpaka kiwiko, ikiwa ni mapokeo ya wazee. Jambo la kwanza, unafiki ni kikwazo cha imani yetu. Tuepukane na unafiki. Na unafiki ni hali ya kutoa maneno au kuonyesha hisia kwa vitendo kwa nje tu, ambavyo kiuhalisia ndani ya mtu huyo havipo. Ni kufahamu ukweli lakini kutokufuata ukweli huo. Kwa mfano, kusema unamheshimu Mungu wakati huzitii amri zake. Ndivyo inavyoonekana katika somo hili tulilosikia. Yesu ameona unafiki wa Mafarisayo na waandishi, hivyo ananukuu maneno ya Nabii Isaya akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali. Tusifanye mambo kwa unafiki kusudi tuonekane kuwa tunaishi na kutenda matendo mema, ili tuonekane na watu, wakati ndani ya mioyo yetu ni uongo mtupu. Tunaalikwa kutupilia mbali uongo na unafiki kusudi tupate wokovu. Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 2. Hata hivyo, Mungu anajua ukweli uliopo ndani ya mioyo yetu, hata tukijificha na kujifanya wema kwa wanadamu wenzetu, lakini hatuwezi kuigiza maisha kwa Mungu. Mungu anajua yeye namna tunavyoishi na uhalisia uliopo ndani ya mioyo yetu. Tunajifanya watu wa haki mbele ya wanadamu, wakati ndani ya mioyo yetu ni unafiki mtupu. Mungu anajua ukweli. Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 15. Kwa kuwa lililokuwa kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Tusijione kuwa ni wakamilifu sana mbele za watu na Mungu, bali tujitafakari ili tusije tukaanguka pabaya zaidi. Kama Kristo anavyokemea suala la unafiki, vivyo hivyo na sisi tunapaswa kuwa mstari wa mbele kwa kuishi kile tunachokiamini, ambacho ndiyo ukweli wenyewe umpendezao Mungu, pamoja na kujiepusha ama kujihadhari na uongo. Waongo waliojivika mavazi ya kondoo, kumbe ndani ya mioyo yao ni mbwa mwitu. Jambo lingine la kujifunza ni kuwa sheria na mapokeo kutoka kwa wazee wetu zisiwe sababu ya kutoufikia ufalme wa Mungu, kwa sababu kutenda mema tukifuata misingi sahihi au mafundisho halisi ya Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo aliyewapatia kazi hii mitume wake, na mpaka leo utume huu unaendelea, tukizishika amri zake kikamilifu na si kuzifanya kuwa kama kichaka cha kuficha maovu yetu. Mapokeo ni imani au desturi ambazo hulithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Mafarisayo pamoja na waandishi wanasisitiza na kufafanua zaidi juu ya mapokeo kutoka kwa wazee wao, wakijali mafundisho ya wanadamu na si ya Mungu. Yesu anawaambia Mafarisayo kuwa, kwa nini nanyi hamjali sheria ya Mungu ila mwapendelea mapokeo yenu wenyewe? Anawauliza hivyo baada ya kuona kuwa wanadai haki na kuona kuwa wao wapo sahihi sana, kumbe ni uongo. Yesu Kristo hapingi au kukataa mapokeo haya, bali anachukizwa na kitendo cha kufanya mapokeo hayo kuwa kivuli cha waovu kujificha humo na kupuuza kabisa amri za Mungu. Hata hivyo, Yesu Kristo huwaonya watu kuepuka mapokeo maovu ya wanadamu yanayoweza kufanya kutozingatia kwa mafundisho ya Mungu na amri zake. Ndiyo maana Yesu anasema kuwa, msizani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 17. Mapokeo yasitufanye tuzikatae amri za Mungu, kama Yesu anavyosema kuwa, mwaiacha amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Marko 7 aya 8 hadi ya 9. Desturi zenu ziwe chachu ya kuufanya au kutakatifuza ulimwengu kuondokana na maovu, kuzitii amri za Mungu ambayo ndiyo njia pekee inayoweza kutufanya au kutufikisha kwenye uzima wa milele, kiongozwa na amri kuu ya mapendo. Baada ya kutafakari hayo, tujiulize, je, Mungu anataka nini kwetu? Mara zote Mungu anatuwazia mema, anatualika kufuata mafundisho yake kwa kuishi uhalisia kutoka ndani ya mioyo yetu na kusikiliza amri zake. Ikiwa leo ni kumbukumbu ya watakatifu Paulo Miki na wenzake, tuige mfano wao, kwani katika maisha yao ya hapa duniani ambayo waliishi kwa uaminifu wakihubiri Injili, ikiwemo pamoja na kusisitiza juu ya uzingatiaji wa amri za Mungu. Hata hivyo, walitolea maisha yao kwa ajili ya Mungu na siyo wanadamu. Ndiyo maana madhulumu yalipoanza hawakuogopa hata kukamatwa na kuteswa vikali mpaka kufa. Nasi pia tunapaswa kuwa tayari hata kuteswa kwa sababu ya kufanya mapenzi ya Mungu, ikiwa ni pamoja na kuhubiri neno lake na kufuata sheria zake, na si kuishi unafiki kwa kufuata mapokeo ya wazee tu. Kwa kufanya hivyo, tunakaribishwa katika ufalme wa mbinguni. Mwisho, kila mmoja anapaswa kutambua kuwa Bwana Mungu wetu ndiye mmoja, naye umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Rejea Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 4 hadi ya 7. Ikiwa na maana kwamba imani yetu na upendo wetu kwa Mungu udhihirike katika matendo na uhalisia ndani ya mioyo yetu, na si kwa nje tu, bali ndani ya mioyo yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Iliyokuletea tafakari hii ni mimi Flatel Emmanuel Bija wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.